Bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap Mando. Of course leo ni siku ya Ijumaa nzuri kabisa, tunamaliza wiki yetu na mimi ni Elmando Pablito Escobar, nyuma ya kamera na Samir. Mimi naomba nianzie kwa Gigy Money. Of course jana kulikuwa na birthday party ya Malkia Gigy Money, Gigi Mapesa, na of course ikawa tulianza kama uliona kuna interview tulifanya, tukaanza mchana, Johari Rotana akawa na photoshoot pale, tukaondoka, lakini baadaye jioni akasema ana birthday party pale Tips Coco, maeneo ya Coco Beach pale karibu na samaki samaki na nini. Kwa hiyo baadaye tukatimba, kama unavyojua Gigi ni mwanetu na nini. Wakati tuko Johari Rotana alikuwa akizungumza na mastaa wenzake mbalimbali. Alizungumza na Marioo, alizungumza na mastaa wengi, lakini pia tukamuuliza watu gani wanakuja, akawataja kina Diamond amewalika, kina nani ile, akasema wakati alimpigia Diamond akapokea bodyguard wake Onesmo, na Onesmo akamwambia Diamond ana shoot, ila akimaliza kushoot nitampa simu uongee naye. Lakini Gigi anasema hakurudiwa na Diamond, kwa hiyo hakupata taarifa yote ya Diamond kwamba atakuja au haji. Lakini mastaa wengi sana aliwalika, akataja kina Baba Levo, ingawa Baba Levo alikuwa Korogwe. Sisi tukaona ni fursa kwetu pia kwenda kupata taarifa au kwenda kupata habari. Yes, kwenda kupata habari mbalimbali za kiburudani na nini, kwa sababu unajua sisi always tuna support mambo ya kiburudani, tuna support wasanii wetu wa Bongo Flava wakiwa na shughuli zao, basi waga hatukosi kwenda kwa ajili ya kutoa support na vitu kama hivyo. Of course tukio lilikuwa kali sana, lilikuwa zuri sana, limeandaliwa vizuri sana. Sisi tukaenda bwana kwamba yo lazima tukamsupport Gigi na nini, kama unajua si watu wa media na vitu kama hivyo, online media zikawa nyingi sana pale. Akafanya interview akiamini party itakuwa kubwa sana, na wakati tunaongea naye mchana alikuwa na vibe kubwa sana Gigi, mpaka alienda Insta live na nini, akawa anawaambia tuna leo na birthday party. Alafu birthday party ya mwaka huu Gigi alikuwa kaipania sana. Yes, alikuwa kaipania sana Gigi yani. Tulivyofika pale mida ya saa 6 hivi ndio Gigi anaingia na sisi tukafika. Bwana, ilikuwa of course ilikuwa sio ya fujo na nini kama unavyojua, ilikuwa VIP, lakini unajua watu walikuwa wachache, wana walikuwa wachache sana. Tukasema anyway, tuendelee kusubiri, labda baadaye mastaa watakuja na nini, tutapiga nao story, watakuja kumsupport Gigi and stuff like that na nini. So tukaendelea kuwait, tukakaa saa 7, saa 8, saa 9, mpaka saa 9 wako mastaa watatu. Imagine, saa 9 usiku wako mastaa watatu. Wasanii wenzake Msami, Ambalulu na Chino na ile gang yao ile madensa wale, ingawa Chino sasa imeingia kwenye muziki. Na of course jana ametambulisha ngoma na Gigi. Yes. Saa 9 ile imeenda, saa 9 ile akaongezeka Masha Love. Masha Love akaja pap, hakukaa sana, akaja Nandy. Kwa baada ya kuja Nandy, mastaa ambao walikuwepo kwenye party ya Gigi alikuwa Nandy, Ambalulu, Masha Love, Chino na geng yake na Msami. Kwa na Gigi wakawa 6. Na Gigi mwenyewe wako 6 jumla mastaa ambao walikuwepo. Gigi akawa 6. Man. Umeona hiyo? Hiyo ni saa 10. Tukakaa, Gigi anasubiri introduce ngoma yake. Saa 10, hiyo hiyo saa 10 mwishoni mwishoni hivi. Gigi akaona bwana hakuna namna. Waka introduce ngoma yake na Chino, of course ya mapiano fulani kali sana. Sasa scenario wakati inaanza tukio hakuna mastaa, nilimuona kabisa Gigi ametoka kwenye mudi. Anaongea, hey, jamani leo ndo birthday party yangu na nini na nini na nini na wageni na nini. Akatulia. Muziki ukaanza kupigwa. Hakuna, yani hakuna, unajua kama tulivyozoea, tumezoea birthday party zile. Matukio ni mengi, wasanii wengi, mara kaja mara, unajua yuko peke yake. Kaongea, kakaribisha watu pale. Ilikuwa na boa. Sijai kuona. Nimehudhuria birthday party za mastaa wengi wasanii, ya Gigi ilikuwa na boa sana jana. Na kuboa kwake imesababishwa na mastaa wenzake. Gigi alitoka out of mood, yani akawa na mood mbovu. Akaona okay, nifanye nini? Kakaa mbele pale, kakaa na watu hata hawajulikani, sio mastaa wenzake yani. Unajua hakuna msanii Tanzania hii anajitoa kama Gigy Money. Huo ndo ukweli. Yaani Gigi atajitoa kwenye tukio lako Atalitrendisha tukio lako. Watu watajua kumbe na wewe ulikuwa na tukio. Huyo ndio Gigy. Ila hii sio mara ya kwanza mastaa kumwangusha Gigy. Sijajua Gigy anakoseaga wapi, aina ya marafiki au ni nini. Mimi nimeamua niongee hiki kwa sababu hii ni recap na Mando, of course. Tulizungumze hili, tujaribu kujadiliana na nyie. Kiukweli hata mkifuatilia mitandaoni huoni matukio, na wakati ilikuwa birthday party ya Gigy. Yaani birthday party ya Gigy imepitwa mpaka na birthday party ya Masha Love, mpaka kina Zuchu walienda. Maskini ya Mungu. Hao walikuwa wanne, imagine mastaa wanne, na mastaa wenyewe ni Nandy. Nandy naye kaenda mwishoni kabisa. Nandy lakini alikuwepo. Ambalulu, Msami, Chino. Masha Love naye akaja. Ingawa Masha Love sio msanii. Na Chino wanne, wasanii wanne. Yeye Gigy, Nandy, Ambalulu, Msami. Imagine. Mastaa wanne. Na wakati ukiangalia, unajua birthday party inatokea mara moja kwa mwaka. Ukiangalia party ambazo zimetokea nyuma za mastaa wengi, hakuna party ambayo Gigy hajaenda. Tutamtafuta, tutazungumza naye, tutafanya naye interview, tumuulize hii scenario yeye anaionaje. Hili ni tatizo la wasanii wetu wa Bongo. Niamini mimi, wasanii wa Tanzania wanakunja sana. Yaani in short, sio tu kwa Gigy. Wasanii wa Tanzania hawasapotiani kabisa. Wanakunjiana. Hivi wewe unaogopa kwenda kwenye show ya tukio la Gigy Money? Unahofia na utampeleka mjini? Utampeleka Gigy mjini mara ngapi? Gigy mwenyewe yuko mjini tangu kitambo. Hivi ushawahi kuona birthday party za kina DJ Khaled, za kina Jay-Z, za kina Drake, za kina P Diddy, za kina Wizkid, za kina Burna Boy, za kina Davido? Ulishawahi kuziona birthday party zao? Angalia wasanii wanavyosapotiana yani. Hasa Gigy, washikaji zake wote wale kweli wamemtosa. Kina Marioo, na ameongea na Marioo, tunamsikia. Marioo anasema yes nakuja na nini? Kamtosa. Ni Bongo. Wasanii wa Bongo ni mtihani sana kiukweli. Yaani of course watu ambao walikuwepo Tips jana, Tips Coco ni mashahidi. Tasema nyie. Angalia hata mtandaoni wapi limetrend mzee wangu. Hakuna. Wasanii wamemkunjia. Sasa sijui ni ile issue aliongea Baba Levo au nini? Kwanza Baba Levo aliongea upande wa watoto. Kwamba yani mimi sitaki mtoto wangu amfuatilie Gigy Money. Lakini hata nyie jamani mnamkunjia msanii mwenzio. Msanii ambaye ndo anajitoa kwenye shughuli zenu mmemkunjia, hakuna tani. Unajua hizi kazi bwana, kazi zote zinahitaji watu. Zinahitaji kusapotiwa. Tena ukisapotiwa na watu ambao mko level moja, yani mko kwenye career moja, inatia raha. Gigy Money yani mimi naangaliaga na muangaliaga Gigy Money anavyojitoaga kwenye shughuli za watu. Kila shughuli Gigy lazima umkute. Jana wamemtosa. Gigy kama kuoga akaoge maji ya bahari. Kwa kweli jana wamemtosa, tukio lilikuwa la ovyo, lilikuwa liko bored, yani ukiangalia Gigy yuko out of mood, yani bora afadhali walivyokuja kina Chino kidogo, yani wakaanza kurukaruka naye. Yani tukio la Gigy utafia underground, yani utafia tukio la underground yani. Na wakati ni msanii ambaye alijipanga, kaandaa kila kitu kwa ajili ya wasanii wenzake, kaandaa mazingira mazuri kwa ajili ya wasanii wenzake, lakini ukienda kuliangalia utafia ni kaandaa sio underground gani, hata underground hawezi kuandaa tukio la vile yani. Hata kina Nai jamani. Yaani wale washikaji zake, hata kina Diamond, akina Marioo, unajua akina Ray Vanny, you know, akina Young Lunya, you see, yani akina Wema Sepetu, akina Whozu, man, wamemkata yani. Wamemchinjilia mbali. Inauma sana. Mimi nilikuwa naangalia the way nikasema, hata ingekuwa ni wewe, imagine uko na washikaji zako, yani mna vibe kwenye matukio yenu, unaandaa birthday party, haendi birthday party. Sio harusi useme labda naenda kuchangia michango ya harusi. Birthday party kaandaa kila kitu, vinywaji vipo. Washikaji zako wanakutosa. Utajifeel vipi? Kiukweli hii ni mbaya sana, lazima ikemewe kwa wasanii wetu yani. Lazima ikemewe. Ili hii situation ilikuwa ni mbaya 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 sana. Hili ni tatizo la kusapotiana. Unajua kutoa, yani kujitoa sio gharama. Kujitoa tu, utu yani. Jitoe, nenda tu, nenda vibe, kata dakika 5, dakika 5 tu zinatosha.
Lakini kina Chino ndo wanarukaruka na nini na Gigy na Gigy naye kaona yes, baada ya kuja kina Chino Gigy kachangamka, kaona du mwanangu sina wana, bora niishi na hawa hawa. Yaani bora nikome nao hawa hawa. Wale ndo kidogo wakachangamsha. Yaani unaangalia umati ambao ulikuwa umehudhuria pale, yaani wako very disappointed, yani unaona vipi hawa wasanii hawa? Yaani hata watu wenye jamii wanajiuliza, wasanii wetu vipi hawa? Kuja kumsupport mshikaji wao kweli? Kweli? Sio sehemu tu tuseme labda ni Uswahilini au nini, koko pale nani pale, tips koko pale mwanangu. Na mtosa. Yaani vitu vingine ukivifikiria ni vya kitoto, mpaka watu wanawashangaa pale. Watu wanaulizana pale jana, bwana wasanii wenzake hawapo. Bwana wasanii wenzake hawapo, walikuwa siri. No. Yaani hadi jamii yenyewe inawashangaa wasanii wetu, jamani wanaishi maisha gani? Hasa wasanii mnaishi maisha gani? Pole sana Gigy, mimi najua jana walikuwa very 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 disappointed, lakini ndio aina ya wasanii tulionao kwenye taifa letu. Ndio aina ya wasanii tulionao Tanzania. Tuwe nao. Mimi na appreciate sana Gigy kwa sababu matukio ya wasanii wenzake yote anaendaga, yote. Kama yupo free, yupo anaenda. Lakini imekuwa sio mara ya kwanza Gigy wasanii kumdisappoint, kumkata yani. Sio jambo zuri kabisa kwa wasanii. Sio jambo zuri kabisa. Tunatakiwa tubadilishe mindset kwamba ukienda kwa mwenzio msupport tu. Sio unaenda kumpandisha, sio ili jambo lake lionekane kubwa. Wewe ulisikia wapi? Haya bwana. Hiyo ninawacheni nyie wasanii mtaliongelea. Of course sio jambo zuri, na kama mna magrupu yenu, lazima mjaribu kudiscuss hivi vitu. Mbona mna magrupu ya wasanii? Mnaongea nini? Magrupu ya WhatsApp mimi nayajua, magrupu ya WhatsApp ya wasanii. Wako kwenye magrupu ya WhatsApp. Sometimes hata mimi nipo kule. Sasa mnaongea vitu gani? Yaani mkikaa kule kabisa hata Gigy akipoza hamwezi kuiona jamani. Sasa mnaongea vitu gani mkikutana kwenye vitu vyenu? Mnaongea nini? Au ndio kila mtu kivyake, Tited na mabodyguard wake. Huyu kakaa pale na mabodyguard, huyu naye na mabodyguard wake, huyu naye na mabodyguard wake. Ulinzi ulinzi yani. Mimi na mabodyguard wangu, don't touch me. Mimi na mabodyguard, na huyu na mabodyguard wake. Ndio mnavyokaa. Sasa jamani, mkipata shida mnasaidiana vipi? Na ndio maana msanii akipata shida waga anarudi kwenye jamii achangiwe. Lakini wasanii wenyewe walikuwa na uwezo wa kuungana kabisa, wakachangiana na wakasaidiana. Lakini imagine msanii hawa hawa ambao tunaona kwenye jamii wanaonyesha wana hela, wana maisha mazuri, wana magari makali, mabenzi manini, wakipata shida wanarudi tena kwenye jamii wachangiwe. Nonsense, vitu vya ajabu kabisa, vya ajabu kabisa. Wakati ingewezekana nyie kama wasanii mna timu, yani mna umoja wenu, msanii mwenzenu akipata shida wote mnajumuika pale. Papa papa mnafanya vitu vinaenda. Lakini nyie mtu akipata shida anarudi kwenye jamii kwa sababu hakuna love, yani hakuna upendo. Yani upendo usipokuwepo sehemu, ushirikiano huwezi kuwepo. Mafanikio hayawezi kuwepo kama hakuna upendo popote pale. Hata kama unafanya kazi ofisini kwenu, kama hauna upendo na wafanyakazi wenzako, yani hiyo ofisi haiwezi kutoboa. Haiwezi kufikia malengo yake. Upendo ndio kila kitu. Upendo unaleta ushirikiano, umoja. Umoja ni nguvu wanasema. Wasanii wetu wako very very separated yani. Huyu yuko na bodyguard wake, huyu yuko na mabodyguard, huyu yuko na timu yake, na hata wakikutana kwenye vikao vyao huko wanazungumza, huyu kakaa na mabodyguard kalindwa, huyu naye kakaa na mabodyguard kalindwa, huyu naye kakaa na mabodyguard kalindwa, huyu naye kakaa na mabodyguard kalindwa. Hata wasalimiani. Ukute msanii analindwa pale, hata msanii mwenzake anaogopa kwenda kumsalimia. Yaani msanii mwenzake anawaza, "Ai, niendaje napitaje pale? Nikienda yani mpaka nianze kuongea na mabodyguard waniruhusu. Ah, bwana achana naye." Unaelewa? Sasa hiyo mnaishi yani sio kwa upendo jamani. Dunia nzima tunaiona. Sasa hivi dunia iko wazi kiganjani. Hata wenzenu wa Ulaya huko Marekani tunawaona wanavyoishi. Love inahitajika sana ndugu zangu. Kiukweli, upendo ni jambo la msingi. Mkipendana, mnasalimiana, mnatembeleana, mnafanya nini? Inaongeza chachu hata watu kufanya kazi. Ndio maana nasema hata wasanii wetu Tanzania, hata msanii akishiriki kwenye tuzo, waga wasapotiani. Kwamba hawa fulani mpigeni kura fulani, hamna. Nani katoa ngoma? Hamna. Utasapotiana na upande wako huko. Utajua mwenyewe na ndugu zako. Hawatoboi tuko hapa. Hawatoboi. Kwa staili hii hawaendi popote. Ndio maana wakipata shida wanarudi kwenye jamii, wasaidie, wachangie na vitu kama hivyo. Hawajiwezi kwa sababu ungekuwa unajiweza isingekuwa hivi. Kama huwezi kushirikiana na watu ambao wanawasaidiana, sasa nyinyi mnafanya kazi gani?